Na sasa tuelekee bungeni ambapo ubabe wa uongozi umeshuhudiwa leo kati ya wabunge na maseneta kutwa nzima, wawakilishi hao wa bunge la kitaifa na seneti wakilumbania mamlaka. Na kama Stephen Letoo anavyotuarifu, masuala muhimu yalionekana kuwekwa kando huku bunge la kitaifa likitaka seneti kufutiliwa mbali.
Kwa mchana kutwa hii leo, bunge la kitaifa na lile la seneti yamekuwa yakikabana koo kubaini ni nani ndiye simba bungeni kati ya mabunge hayo mawili.
We have a Senate that wants to expand its territory beyond what is in the Constitution. In fact, senators are now behaving like bandits, Mr. Speaker.
If they want us to increase more money to the counties, they must stop the wastage that they are doing every day, Mr. Speaker.
They go and oversight the roles of the National Assembly and go with two choppers, only three senators. Honorable Speaker, we are wasting public funds.
Seneti wakikerwa na matamshi ya bunge la kitaifa na kutumia alasiri nzima kutia msumari moto kwenye kidonda licha ya kuwa na msururu mrefu wa mambo muhimu.
There is nowhere written in the Constitution that the Senate cannot summon or investigate a matter, any matter. There is no jurisdiction. There is no limitation.
The National Assembly has no capacity to make any law under the Constitution of Kenya. The laws in Kenya are made by Parliament.
This House, Mr. Speaker, must aggressively pursue a constitutional change where we restore the position of the Senate as to what Senates are worldwide.
Seneti sasa limeapa kufika mahakamani kutaka miswada zaidi ya 20 iliyopitishwa na bunge la kitaifa bila kuhusisha seneti kutupiliwa mbali, huku vita hivi vya ubabe vikionekana kuwa ndio mwanzo wa masumbwi ya uongozi. Huku seneti likizidi kulaumu bunge la kitaifa kwa kuhujumu kazi yake, sasa ubabe huo utaelekezwa mahakamani hapo kesho. Je, ni nani atakuwa mshindi? Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.